Ya NBC wakiwa wamejikusanyia kiasi ya pointi zao 22, na sina shaka yoyote mchezo huu utakuwa ni moja kati ya mchezo wa vuta ni kuvute kulingana na timu hizi kwamba zinakutana kwa mara ya 8 tangu msimu wa 2019 Polisi ilipopanda rasmi daraja kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara. Manahodha wa timu zote mbili wako pale na mwamuzi wa mchezo wa leo ni kijana mdogo kabisa Ramadhani Kayoko, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania. Kikosi cha Polisi Tanzania kikiwa kinaundwa na Christopher Nyakanda. Tunataraji kuona upinzani mkali kwa hali halisi kutoka kwa Tanzania Prisons. Mwinyi Zahera, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kongo, kwa wenye kumbukumbu nzuri mwaka 1978 mpaka 81. Kocha mzalendo huyu wa Kitanzania wapo katika hali nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Karibu katika matangazo ya moja kwa moja, na Polisi Tanzania wameanza katika staili ya kipekee kabisa. Linda mlango wa Tanzania Prisons Joshua na vilabu kadha wa kadha, anainyanyua juu huku yaka goalkeeper Christopher John, imekuwa ni mboga ile, na akiwaambia wenzake sogeni mbele kwa utaratibu. Tanzania Prisons kama kawaida, huyu ni miongoni mwa wale wachezaji wenye umri mdogo zaidi. Huyu ni John Haule, kwa wanaomkumbuka vizuri, mchezaji wa zamani wa timu ya Ushirika Moshi, amepiga shati lake jeusi. Na kwa wasiofahamu vizuri, Ushirika Moshi ni moja kati ya timu zilizosifika sana kwa kusakata kabumbu lile la chini. Pigwa kona juu juu kule, anaweka kule ndani na jibu kule, unaondoshwa. Wamekuwa na ushirikiano mzuri katika safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons. Nawekwa sasa, anacheza tena, bado anachezwa bado, na anaambiwa usipige mpira huu kwanza mpaka uisikie ishara ya filimbi. Aliunawa mpira ule Benjamin, yule ni tuone maarifa, si sehemu salama sana kwa wapigaji wazuri, na wekwa kule na chezo ule mpira kwenda nje. Alijaribu mwenyewe kunyoosha msuli Shaban Kisiga, lakini hesabu zimekataa. Haya, nafika tena, nyanyua maridadi kabisa na kwenda kule, bado anacheza pale mlinda mlango Christopher John amepata dhoruba. Kocha Mwinyi Zahera anaendelea kutoa mbinu mbadala, anatoa idhini, wekwa ndani kule na cheza ule mpira unakwenda nje. Goal kick Kelvin Sabato Kongwe, ikawekwa ile ngoma na amekosa utulivu kidogo tu, ngoma ile imekwenda nje. Dennis Moshi anatiwa ndani kabisa kule, Kelvin Sabato Kongwe, yule ni Ahmada, mtoto wa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Zanzibar Hamadi Irika, Ibrahim Ahmad. Nafika ile ngoma vizuri, anapita Benjamin Asukile, anaijaza kule ndani, anacheza kule mlinda mlango, kwenda kumwangalia mlinda mlango na alikwenda kaicheza ile ngoma ikamletea maumivu. Alikwenda vizuri akagonga ile ngoma ili katika harakati tu kwamba kuhakikisha mpira ule hauingii. Huyu ni mlinda mlango wa zamani wa timu ya Tanzania Prisons. Yupo bila shaka namna ya kujiandaa kwamba endapo mlinda mlango Christopher John Nyankanda madhambi, kadi ya njano, alikwenda kwa kasi zaidi. Jeremia Juma alikuwa anajaribu kutaka kutoka mchezaji wa timu ya Polisi kwa Tanzania Prisons. Kisiga anaweka kule na kwenda nje. Shaban Abdullah Kisiga Malon, mzaliwa wa Dennis Moshi, nawekwa vizuri, anacheza anapangua pale goalkeeper Kipagwile tena jaribu kufinya kule, anatengenezwa vizuri na kwenda katika lango la timu ya Prisons, lakini anachezwa ule mpira unaondoshwa.
Cheza tena nafasi kwa Polisi, na chezo ile ngoma inakwenda nje. Jeremia Juma anajaza kule, ananyaka pale goalkeeper Dennis Mushi. Mushi sasa anaingia ndani kule, Mushi anacheza kule goalkeeper. Kona ni uimara wa mlinda mlango Yona Amos wa Tanzania Prisons. Dennis Mushi kwenye 18 alijaribu kusukuma mashine ile, cheza goalkeeper Yona Amos. Ni ustadi kweli kweli ule mpira ule wa kona. Ramadhani najibiwa, cheza tena mpira Dennis Mushi ajaza kule kwenda juu, goalkeeper Nyankanda mlinda mlango wa Polisi Tanzania. Na mpira ni mapumziko, dakika 45, kipenga cha Ramadhani Kayoko kunaweza kukaleta pia faida kwao. Karibu katika dakika 45 za pili, lakini pia imemsaidia. Sehemu kubwa ya mashabiki wa uwanja huu, uwanja wa chuo cha ushirika, ni askari polisi, lakini pia sehemu nyingine ni wanafunzi na ushirika. Cheza mpira vizuri, nafasi nyingine kwa Benjamin Asukile, la haula. Haya, inawekwa tena nafasi ile, anacheza pale goalkeeper maridadi kabisa Yona Amos. Juma Ramadhan, nafasi nyingine nzuri, lakini anacheza goalkeeper Yona Amos, wakati mwamuzi Ramadhani Kayoko anasema ni foul. Kayoko, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, kadi ya njano, amedumisha nidhamu. Nafasi nyingine nzuri Kipagwile, lakini anajibiwa kule bado. Cheza tena Idi Kipagwile, anacheza pale kona. Kona. Enoch Mayala amekwenda kwenye bench, Kandulu ameingia, tuone mabadiliko haya. Idi Kipagwile anacheza kule hatari. Asukile inawekwa tena, weka tena, anatengeneza maridadi kule na kula nguzo, gonga mtambao wa panya ile ngoma. Kisiga Malon, Michael Ismail ajaza na mimina kule, anachezwa na goalkeeper, anapangua ile ngoma Christopher John. Cha mchezo wa kiungwana na mashabiki ni wengi kama ambavyo nimekufahamisha utaratibu wa uwanja huu. Idadi na sehemu kubwa ya mashabiki wake ni wengi wao ni wafanyakazi wa polisi, lakini pia raia changanyiko na hata wanafunzi kadhaa. Kandulu anapita, Kandulu anaiweka vizuri kule sasa. Dennis Mushi jaza kule, anaingia ndani kule, pangua pale goalkeeper, bado nafasi na anacheza tena, weka tena, bado wanasema likivunda halisikii ubani. Maridadi kabisa inawekwa ndani kule, anakwenda kule, bado nafasi inawekwa tena, finya vizuri kule, anacheza kule, goli maridadi kabisa. Kevin Sabato Kongwe anaweka mpira ule ndani ya nyavu, moja kati ya bao maridadi kabisa. Kevin Sabato Kongwe jioni kabisa anawanyanyua mashabiki wa timu ya Polisi Tanzania, na ilikuwa ni moja kati ya kazi nzuri kabisa ambapo mashabiki wa timu ya Polisi Tanzania inawalazimu kufanya subira hadi dakika ya 82 ya mchezo. Mashabiki wa Polisi wanalazimika kufanya subira hadi dakika 82 ya mchezo. Ni shambulizi zuri ambalo vijana wa timu ya Polisi wamelifanya. Mashabiki kwa muda wote walikuwa na hamu ya kwenda kushangilia bao. Kevin Sabato Kongwe, ilikuwa ni kazi nzuri, waligongeana Juma Ramadhani na kijana Idi Kipagwile. Hamis Kandulu aliitengeneza ile vizuri. Kevin Sabato Kongwe alimpindua Michael Ismail, akamwangalia mlinda mlango amekaa vipi. Bao maridadi kabisa, Kevin Sabato Kongwe. Asukile Pata ule mpira na wanasema hii aliyeshinda utumwa. Analalamika kocha Bares. Idi Kipagwile. Kipagwile anacheza goalkeeper Yona ili aweze kupata pointi tatu muhimu. Mabadiliko kwa upande wa Tanzania Prisons wakiingiza wachezaji wawili kwa mpigo. Apita tena, anakwenda kwa kasi ili Kipagwile, machachari kweli kweli. Kanduru anacheza ule mpira. Mpira umekwisha dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara NBC Premier League. Shughuli ambayo inamalizika Polisi Tanzania Tanzania Prisons 0.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.